Na hii ndio nchi ambayo watu wengi huitaja kama ndio pepo ya duniani. Tena ndio nchi ambayo haina wapiga vizinga wala ombaomba. Yaani watu ambao wanaishi kwenye nchi hii wana sasampa za kutosha kiasi kwamba hawana kabisa muda wa mikopo wala kupigana vizinga. Nchi hii ni nchi ya matajiri kweli kweli. Na katika nchi hii maisha ya watu wa kijijini ni mazuri kuliko hata ya watu wa Dar es Salaam. Na tena nchi hii tulivu, haina kelele wala watu wengi. Na unaweza kuizunguka baadhi ya miji na kukuta miji yote ipo kimya kama hakuna mtu yoyote anayeishi hapo. Na katika nchi hii hairuhusiwi kabisa vigodoro wala kelele za muziki, kwani licha ya nchi hii kuwa na hali ya hewa mzuri pamoja na mazingira ya kuvutia, lakini pia inatajwa kuwa ndio eneo ambalo limetulia na kuwa kimya zaidi ukilinganisha na miji mingi ama nchi nyingi duniani kote. Lakini pia nchi hii ndio inayoongoza kwa kuwa na nuclear bunkers nyingi kuliko maeneo yote duniani. Yaani nyumba za chini ambazo zimejengwa kwa ajili ya kuhifadhi raia wake endapo tu mlipuko wa nuclear ukitokea. Na unaambiwa katika nchi hii ukijenga nyumba yako ni lazima ujenge na andaki kwa chini, na ikitokea mlipuko wote basi watu wote wa nchi hii wanaingia kwenye mahandaki na kuiacha nchi yote ikiwa haina mtu hata mmoja. Yaani wanaweza kuondoka watu wote kwenye nchi nzima na wakaingia chini ya ardhi na nchi yote ikabaki haina mtu hata mmoja. Na wanaweza kukaa hivyo kwa muda takribani wa wiki moja bila hata mmoja kutoka nje. Na katika nchi hii unaweza kuzunguka maeneo mbalimbali bila hata kutumia gari wala nauli, kwani ni mchezo ambao watu wengi wameuzoea, ambapo wengi wakiwa wanatoka kazini wanapita kwenye mto huu, ambapo wanavua nguo zao na kisha kujirusha kwenye maji na kuendelea na safari zao za kuzunguka maeneo mbalimbali na kisha kurudi nyumbani. Yaani wengi hutumia maji haya kama usafiri, yani sawasawa na watu wanavyotoka Kariakoo na kuelekea Kigamboni kwa kutumia daladala, lakini hawa wanatumia maji na wakifika mahali husika basi wanashuka na kuendelea na mambo yao mengine. Lakini pia hata wafanyakazi wa nchi hii ni watu ambao wanaenjoy sana, kwani mfanyakazi anayelipwa pesa ndogo zaidi kwenye nchi hii analipwa shilingi milioni 10 kwa mwezi, huku makadirio ya chini yanaonyesha kuwa kila raia wa nchi hii anaingiza shilingi milioni 265 kila mwaka. Yaani hayo ni makadirio ya chini kabisa ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika nchi hii ambayo ni tajiri kweli kweli. Na nchi hii ni nchi gani? Kufahamu zaidi unaweza kutazama simulizi kwenye YouTube ya 7 Media. Mimi ninaitwa King DI. Asante na hongera zaidi kwa kuendelea kuichagua na kuikumbatia 7 Media. Na simulizi yetu leo inatupeleka mpaka kwenye nchi ya Switzerland, nchi ambayo ina jumla ya watu milioni 8,900,000 na ukubwa wa kilomita 41,285 katika uso wa dunia. Na nchi ya Switzerland ni nchi ambayo ni tajiri kweli kweli, inayokaliwa na watu wenye pesa nyingi kweli kweli, na ndiyo nchi ambayo mpaka sasa haina mji mkuu rasmi, na pia ndiyo nchi ambayo inaongoza duniani kwa kuwa na maandaki mengi ya kujificha, ambapo ina jumla ya maandaki 370,000 nchi nzima. Na nchi hii inayopendeza imezungukwa na misitu mizuri pamoja na milima ya barafu, na unaambiwa kuishi kwenye nchi hii ni kama unaishi peponi, kwani hali ya hewa ya nchi hii ni mzuri na tulivu kuliko mahali popote duniani kote. Na hata usafiri wa umma kwenye nchi hii ni swala la kujifurahisha tu. Na hata kama ikitokea una gari lako, basi unaweza kuliacha mahali na kuacha funguo kabisa, na wala hakuna yoyote atakayeliiba. Watu wengi wa nchi hii ni watu ambao wana ustaarabu kweli kweli. Na ikitokea labda unahitaji uraia wa nchi hii, basi itakulazimu ukae kwenye nchi hii ya Switzerland kwa miaka zaidi ya 10. Na hapo ndipo wanaweza kufikiria kukupa uraia wa nchi hiyo. Lakini pia unatakiwa kuwa na uwezo wa kimaisha ambao utawafanya watu hawa waamini kwamba unaweza kuishi katika nchi yao bila hata masimango wala kuwaombaomba. Na hiyo ndiyo nchi ya Switzerland.
Mimi ni Networking DI, nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment, lakini pia nikukumbushe kuendelea kutazama video mbalimbali ambazo tumekuwekea kwenye YouTube yetu, ikiwemo simulizi, lakini pia ikiwemo taarifa mbalimbali za habari pamoja na habari mbalimbali za kiburudani ambazo tunakuwekea katika YouTube yetu ya 7 Media. Na usisahau kusubscribe tena, kulike na kucomment na kuendelea kufurahia mambo mbalimbali kutokea hapa 7 Media. Mimi ni Networking DI, asante na hongera zaidi kwa kuendelea kuichagua 7 Media.